Na vijana wametakiwa kuchangamkia nafasi za uongozi katika vitengo kadhaa serikalini humu nchini. Akizungumza kwenye kikao cha pamoja kuhusu ustawi wa miji na ya manispaa na mjini Kisumu, mkurugenzi wa masuala ya vijana na jinsia kwenye kundi la UCLA, Jacqueline Mustach, alisema kulingana na idadi na nguzo zao vijana hawawezi kupuuzwa.
Huku idadi ya vijana ikiongezeka katika kanda hii na kote barani Afrika, wadau wanatoa wito kwa kushirikisha vijana katika masuala ya uongozi serikalini ili kuhakikisha sauti yao inasikika na vipaji vyao kutumiwa kwa manufaa ya nchi.
Because if you refer to the statistics, we will have by the year 2050, we will have 50% of our youth, of the youth of the world, of the youth of the world who will be from Africa. And this is very significant, and it is indeed very, very important. We cannot even find the appropriate words to put emphasis on the importance of this figure. And I think now is the time for us to start sensitizing the youth that it will be their turn, it will be them.
Akiongea kwenye mkutano wa pamoja kuhusu uongozi wa vijana jijini Kisumu, mkurugenzi wa masuala ya vijana na jinsia kwenye kundi la Umoja wa Majiji na Manispaa, Jacqueline Moustache, alipongeza hatua zilizopigwa katika kubuni nafasi za uongozi kwa vijana, akisema kuna nafasi zaidi za uongozi wa vijana.
Is to create a network for the youth, because we are doing the same in other regions, the west, the north, south, and the central, because we want the youth to be part of decision making. We want the youth to be in central and in decentralization in the municipality. This is where decisions are taken. And it is difficult for us to lead successfully if we do not have all the different sectors of the community.
We must lobby to bring in more member associations of local and regional representations to this great organization. Only then shall we have a formidable voice to champion our agenda, especially at that international stage.
Kutokana na mkutano huo, shirika la uongozi wa vijana ulibuniwa kwa lengo la kuwakuza vijana katika nyanja mbalimbali. Achola Simon, Kurunzi Mashinani, kutoka kaunti ya Kisumu.